Wewe na mtaalamu sasa mpaka makaburini safari.
Makaburini. Akasema chochote utakachokifufua, chochote utakacho nani, hiyo ndo kitu chako wewe, ndo mali yako. Kila mtu unayemfufua pale itakuwa ni mali yako. Ni bwana wangu na jamaa mwenyewe mbele, tumevaa pensi na mashuka mashuka yale pale. Basi mimi nikafika pale, akaambia ingia. Nikaingia, so ndio wote tutatembea peku. Akaambia kata kata kucha zako zote na pande zote mpaka kwenye utosi kichwani, ngoa nani nywele zako, chukua kwenye kwapa, chukua huku na huku, chukua kwenye nani huku sehemu pa kunyea kule, ngoa na hapo mbele. Nikang'oa vitu vyote.
Yaani ni kama umejifanyia
Nikatoa, akaambia weka sasa kwenye kaburi moja. Baba nilivyoweka tu na dawa kule, akaweka na dawa pale. Wote yani mili yote ikainuka pale yote, yani yote.
makaburi yote.
Yote. Yote akainuka, watu vitoto vidogo vinalia, vitu vile vidogo vidogo vinalia. Nikataka kukimbia sasa, muda ule nataka kukimbia. Akaambia usiogope wala nini, ananiambia usiogope wala nini, usiogope.
Kumbe alipokuambia ufukue makaburi yote haimaanishi kwamba kila kaburi litembelee, ila kumbe kuna password.
Password ambayo nani? Kutoka yote. Akaniambia sasa sikiliza. Hii sasa hii. Yaani hii ndio ukisikia nguvu ndio hii hapa ambayo unaenda kuipata. Hii ndio nguvu unaenda kuipata. Sasa hao wote kila mmoja unamkagua, unamchagua mwenyewe. Nafsi itakaposema huyu ndio wa kwangu naondoka naye. Hajalishi ni mtoto, hajalishi mwanamke, hajalishi nani. Huyo atakuwa ndio mtu wako wa kuondoka naye. Utakayokuwa unamtumia. Kulala naye, kufanya naye mapenzi, chochote kile. Chochote. Kama ni kulala naye utakula naye.
Hata kama mtoto mdogo,
Hata kama ni mtoto mdogo. Sasa nimetembea nikazunguka zunguka nikazunguka zunguka nikazunguka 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 nikashangaa nikaona katoto kadogo ambacho hakana mikono, yani ni hakana mikono, hakana miguu, kamekaa kama yani kama kifutufutu hivi. Moyo wangu ukawa kama vile nikaonea huruma, nikakachukua kale katoto sasa ngamba aka kakike sasa, nikakachukua hapa nikamwambia bana, mimi nimempenda huyu hapa. Akaambia kwa nini?
yani kwa huruma
Ni huruma ile. Kwa hiyo mchukue huyu hapa. Utaweza kufanya nini? Utalizia wewe huyo hata mpaka utamlinda, umkuze mpaka akue, uweze kufanya naye tena na utakuwa unafanya naye. Ngambia mimi niko nataka kufanya naye tena ndo akiwe hivyo hivyo mpaka akue. Akasema kweli umekomaa, twende. Tukaondoka. Tunageuka, akamwambia usigeuke nyuma. Tugeuza tu tunaipa mgongo nani yale makaburi. Mbele tunashuka, nashuka tu pap, nishafika nyumbani
kwako ama kwake,
kwake. Tushafika pale nyumbani kwake. Pop, yani tulivyogeuka tu na natembea na hatua moja, tushageuka. Tumesharuka pap, tumefika. Nikamwambia hapana, mbona tunatembea kama jinsi ulivyorudi huko? Akaniambia hivi, aliyekusafirisha ni mtu huyo yule uko naye, amekusafirisha. Hajaongea chochote yule mtoto. Wakati muda wakati vinalialia muda pale. Sasa nikasema nimchukue. Akaambia huyu nenda naye kule chumba chako kile kile. Haya, akaanza akasema sasa chakula chao unakijua? Nikamwambia chakula chao mimi sijui. Akaambia unga. Tafuta unga wa nini ule wa mtama, ndio watakuwa nakula unga kila siku, wanakula unga huo utafuta. Nikamwambia utafuta wapi? Akaambia wewe nenda. Nenda nitakupa kitu utaenda. Wanaposaga mashine. Wanaposaga mashine. Wanaposaga mashine basi mimi alikuwa amenipa dawa, akanifunga na ilizi ile. Unaposaga mashine akanipa roba. Akamwambia ile roba utajaza. Akamwambia ile roba ile miroba ile mikubwa ile ambayo ni ile si inakaa 200 si kama kilo 200.
kilo 100.
Ile kilo 100 ile. Akamwambia sababu sasa ndio nikamwambia naweza kabeba sasa hii hapa mimi kwa nguvu zinazoziona mimi nakabeba hii kilo 100 hapa nikafika nayo. Akamwambia we beba, we peleka ukapakie, we pakia tu. Nikamwambia hela itakuwa wapi? Mimi sina hela kulipa. Akamwambia we nenda kapakie. Mimi nikatoka pale nikaenda paka ile nimepakia ule unga. Pakia pakia paka ule alioniambia nini mtama ule, pakia pakia pakia. Pakia. Jamani washangaa wanapita tu watu wanaenda kule wanasaga. Hela yako hii hapa. Na jamaa mbona nioni? Mbona nioni masala mbona anapakia kwa vijana nijui. Pakia unga, nikapakia unga, nimepakia unga, nimepakia unga, nimepakia unga. Nimeanza kufunga kila kitu. Sasa naanza kufikia sasa unga unafikaje? Nimeushika ule unga tu. Kidogo tunashafika tena nyumbani. Kufika nyumbani nika nimeweka pale mzigo. Kufika pale mzigo nikamwambia baba mzee tayari shafikisha ule mzigo huko hapo mlangoni. Akamwambia mtasaidia na watu wote ingiza ndani. Ukifika pale ndani utawacha hapo mlangoni. Kuna pazia, ni mlango ni pazia, kuna mlango ni pazia. Na mlango wao unaegesha, yani kimlango utakuta ni mlango mzima lakini una kwa upande, yani mlengolewa ule mlango ni kwa upande kwa hivi.
Yaani ukitaka kuruka unaweza hata kuruka, ila pazia ndio imefunga pale. Pazia ya rangi nyekundu. Mimi nikatoka, ule mlango nikausogeza kidogo. Ule mlango unga kwa jamaa tumebeba tumeweka mpaka mlangoni. Akasema hapo ulipo upo sehemu salama, utaishia hapo hapo. Nikamwambia utaishaje? Akamwambia utaona mwenyewe. Akaambia kila siku chukua kibakuli hichi peleka pale. Kibakuli chenyewe ni kile vile vinani vibuyu vile. Nachota kile kibakuli napeleka pale, nachota kile kibakuli naweka pale. Kila siku naweka pale. Asubuhi saa 12, saa 6 ikifika mchana, na ilikuwa saa 6 ikifika na saa 12 jioni. 12 alfajiri, saa 6 mchana na saa 12 jioni. Ile muda wa majogoo, yani kuku anatoka aliniambia bandani, na muda wa mchana kuku anapowika saa 6 na saa 12 majogoo yanapokuwa kuku anarudi tena mabandani saa 12. Yaani ufanya mara tatu. Chota unga napeleka pale. Unga kile kinani nikala kanaambia utakuwa unakuja huku Kilingeni. Nenda Kilingeni kile pale unga hamna. Kelele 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 hamna. Cha ajabu sana yule binti yule akawa ni amekuwa mkubwa. Yaani kamuona mkubwa, akanisonga na kumuuliza mganga, akamwambia wewe nenda nenda sasa tenda naye tendo. Baba kwa sababu si mzuka sasa huu hapa nimetoa kule kule, akamwambia tenda naye tendo. Baba nikaanza kumpiga. Piga piga piga, naona piga piga mpaka mimba ikawa kubwa.
Piga mashine.
Napiga mashine. Sasa mimba inakuwa kubwa, imekuwa kabisa kubwa, kina shangaa imekuwa kwa maajabu ajabu. Mimi mwenyewe mimi yule ule
Yaani wewe hapo bado upo kwa mganga, hujarudi nyumbani kwako, lakini hapo hapo mtoto amekuwa hapo hapo na mimba tayari.
sijarudi nyumbani. Amekuwa yani kila kitu yani. Kaambia sasa itafikia muda atajifungua. Akitaka kujifungua atamuonyesha hii dawa yule yule. Baba hana miguu. Yaani wakati anafanya tendo nilikuwa mpaka namuonea huruma. Umeona? Lakini yeye ana enjoy kabisa, yani sikini kinu, yani kama yani kimekatwa katwa, yani kama huko hamna, yani maana yake yani kibulungutu bulungutu tu yani
Na ana enjoy kabisa kama
yeye anafurahi kabisa, anaona kabisa anabilingita nini na mimi na mimi ila kamua tu vizuri. Baada mwisho wa siku sijali.
wewe hujali.
Baada ya yule mtoto akafaje ameniambia akasema kabisa nikamfuata mtaalamu wewe sikiliza. Mimi ule pale kwa siwezi tena kulala kwa sababu mimba ishakuwa kubwa. Akaambia sasa mpelekee dawa hii hapa. Akampelekea, akaambia kunywa. Kunywa, mtoto akajifungua. Akaambia sasa mtoto na uondoke naye. Huyu mwache hapa hapa. Ondoka sasa, umefanyaje? Umekamilisha jambo lako.
Yaani
Huyo mtoto wewe utaenda naye pale kwenye ofisi yako.
hiyo mimba ilijitunga ndani ya siku ngapi na akazaa ndani ya siku ngapi?
Yeye siku hiyo hiyo ndani ya siku 3, nilikuwa nimevaa siku 3 kwamba nikae siku 7. Siku ya tatu ndio maana yake nimekaa mle ndani wakati nafuata vile vitu vyote, yaani usiku na mchana, na yani hakuna kulala. Sawa? Mpaka siku ya tatu ndio yule mtoto anabeba tena mimba mpaka anajifungua ni siku ya 7.
Ni maajabu.
Maajabu, siku ya 7 ambaye natoka mimi ndo anajifungua na hicho kitoto ndo kibebe huyo mtoto aliyejifungua mwache hapo hapo. Nikabeba yule mtoto nikaondoka naye. Kwenda naye kule akaambia umweke kwenye ofisi. Akae tena siku 7. Atakuwa anakula nini? Akaambia hiyo haikuhusu. Wewe mweke tu, ataoza, atakufa, ataoza, atakuwepo pale pale. Au kita kingine kitachofuata nakwambia, wewe nenda. Nimeondoka bwana. Nenda pale. Nilipofika tu cha kwanza wanapata wananiambia ulikuwa wapi baba, ulikuwa nimesafiri nini na nini, ulienda Kigoma kwenu wewe, shule sasa hivi watakuoni nini na pia kaambia niko na likizo.
Na yule jamaa yupo anajua kinachoendelea, anazuga.
Niomba anajua yuko busy na mambo yake, yani anisalimii chochote wala nini, yani anitafuti. Kimya kimya. Mtoto nikamweka pale aliponiambia pale pale ninapowekaga meza yangu.
Kwa na watu wote wakawa wamemuona yule mtoto ambao yaani haonekani kwa macho ya kawaida.
Mtoto hajamuona. Aonekane. Sasa siku ya siku ikafika nikamfuata yule mzee nikamwambia sasa siku 7 zishatimia. Akamwambia angalia ameoza. Ameshakufa. Umeona? Kwa sababu nilikuwa siende tena ofisini tena pale pale aliponiambia nimweke. Nikataka pale nilipofika pale akaniambia, akamwangalia sasa amekufa ameoza. Kwenda pale akaniambia, nikaenda nilivyorudi sana na pale kwenye ofisi ile pale nikamkuta mtoto iko vile vile.
Hajaoza na hajafa.
Hajaoza, hajafa. Nikamfuata tena ule mzee. Nikamwambia mzee, mbona ule mtoto hajaoza, hajafa wala hajaoza? Akaambia sasa sikiliza, kanue kinu wanapouza vitu vya asili, sawa? Mtoto mtwange.
Yaani mtoto kwanza amekaa siku 7 bila kula, bila kufanyaje, na hajafa na hajafanya kitu chochote.
Bila kula, na hajafa Mtwange afu uchemshe ndizi Ndizi za hizi ndizi za kawaida zile za Bukoba za nini, mchemshe naye. Wewe mtwange kwenye kinu. Mtwange kabisa, mtwange awe kama yani kama unga. Nyama yani mtwange.
Yaani mtwange mtoto.
Nikasema jamani, yani moyo wangu akasema ni mtwange, akamwambia twanga, akasema basi asante. Nambeba nimtwange pale pale sokoni, akamwambia mbebe mpeleke nyumba chumbani kwako twanga. Sawa. Ila kwenye kula chakula njoo ule pale pale, nakaribisha watu waje wale.
Yaani sijakuelewa. Yaani umtwange huyo mtoto zile nyama ule.
Zile nyama nizichemshe, sawa, nimetwanga na nani na ndizi, yani nimetwanga na ndizi. Kile chakula nikishakichemsha nije kula na watu pale pale, watu ukakaribisha wale watu waje wale.
Yaani umeenda kumpika kama mtori.
Mtoe mtoli. Twanga twanga vitu vinanukia, twanga twanga vinanukia na yani ndio nimetoka pale mtu uso wote kama natoka buchani.
Damu.
Damu nikamtoa, yani sikutoa tena hivi, kana mimi na mifupa vile hivi na mifupa yenyewe ilikuwa koma koma, kichwa na maubongo nikamimina pale. Sema yani nitafanya nini jamani, nishaingia huko moja nitafanyaje? Nikamimina kwenye sufuria, chemsha. Na pia ndizi hiyo mtu. Nikabeba, nikamwambia nibebe kwenye jungu ili. Lakini cha ajabu nimefika pale nakaribisha watu wote wanakuja kula.
Hakuna aliyekataa.
Hakuna aliyokataa. Kila mtu aliyekula, mwanangu umepika vizuri, mwanangu umepika. Vyakula gani hichi? Naambia vitu vyakula vya asili, tutakula, tumekula. Lakini mmoja mshona viatu alikataa kuja kula. Akakataa kula. Siku ya 15 akaniambia nikafungua ofisi yangu. Nilipofungua siku ya kwanza baba, vitu vyote ikabaki frame yote ni nyeupe. Hivi vyote vimeisha vyote.
Umeuza.
Yaani frame nyeupe. Kila siku nikienda kuvipeleka pale, nauza vyote vinaisha. Ila yani wote, ila wakati alioniambia kwamba hakuna kulala na mwanamke yeyote isipokuwa unaenda kulala mwehu ambaye ni mwehu wa kike.
Mzigo unauza siku moja wote.
Unakuwa unaenda pale ukiwa vile vile, kama ni usiku, kama vile kwa unafanya, kama ni mchana unambeba unampeleka unaenda mgonga 12 vile vile unamchukua unampeleka, ndio masharti ya pale, unaendelea hiyo hayo hayo.
Yaani ukijisikia kufanya mapenzi, wewe unamchukua mwanamke ambaye ni chizi.
Unamchukua ni chizi unaenda kumgonga. Basi mimi niko masaa 12 alfajiri.
Na kumgonga kwenyewe ni kwa masaa, sio kwamba eti muda wowote.
Sasa inabidi umuandae, unamwandaje?
Sasa chizi, unajua mtu ambaye amechanganyikiwa kama hivyo chizi, unajua si kumtongoza au nini.
Uweze kumtongoza, nilikuwa nakamata tu naenda kupeleka tu.
Yaani ni kama unabaka.
Peleka mimi kama kawaida. Kweli jamani, kwa nimefanya fanya vile pale Mwenge sio chizi kibao nachukua tu naenda napeleka napiga mashine na
Na muda huo sasa hela zishachanganya.
hela zinashachanganya.
Sasa wewe una hela lakini bado unatembea na machizi.
Bado ni mitihani machizi. Piga na piga piga na piga.
Na sehemu ambazo labda ulikuwa ukiwa unatembea nao au machizi ni nyumbani kwako ama humo humo barabara.
Ni nyumbani naenda naenda baba ni wapi napeleka pesa nyumbani chumbani kwangu. Sababu
Ilikuwa wanakubali kwa namna gani? Labda unawashawishi kwa hela ama kuna vidawa dawa una
yani yani hakuna dawa, yani nawashawishi, yani utakao utumie nguvu zako mwenyewe ulizonazo ndani ya mwili wako. So hakuna dawa yote ya kufanya chochote kile, ila yale ulichonacho. Unakuwa unabadilishia mara nguo, umepeleka una nguo mpya, unaenga. Baba tumia nguvu nyingi kumbembeleza masala, yani utakuwa hata masaa karibuni unatumia unambembeleza, mara kataa yeye, yani inabidi wewe ukubali naye tu, anaenda hivyo hivyo, unaenda naye unamchukua unambembeleza tu, twende bwana, anakubali, mnaenda hivyo hivyo.
vipi yaani
Vipi yani vipi wapi babu? Yaani mkate unampa mara si parachichi zile unanunua mandizi ndizi unamfungia unambebea mpaka watu wananiona unatoa msaada.
kwa watu wanaona ni kama watu wanaona kama unatoa msaada.
Akaambia mwanangu na huruma kweli mwanangu, naambia baba mtihani Mungu wangu, hizi hela mwanangu, hakuna hela mtu anakuja eti hela unaambia eti hela eti wewe tuna hela upate hela eti mimi bwana, mimi mwalimu nimesomea walimu, mimi nataka nipate hela tu kwamba ni nani baba. Ndio maana hata wewe angalia tu watu ambao wameajiriwa. Watu hawezi kuwa matajiri. Hakuna mtu aliyesoma akawa tajiri. Matajiri walikuwa watu wengine kabisa, baadhi wafanya biashara. Mfanya biashara anaendeshwa, anaishi kwa maisha ya kuendeshwa. Hajiendeshi yeye, anaendeshwa.
Hicho kipengele cha kutembea na machizi unajua kidogo kinanipa maswali mengi sana.
Umeona?
Kwa maana sasa mfano ikashafanikiwa, labda umemshawishi, labda mkate unampa, yani kwamba ni unamwandaa zaidi ya siku moja.
Kwa hiyo muda mwingine so unamwanda unambebeza kila siku. Ulikuwa unambebeza yani kila siku, na kama vile ndo kazi yako, yani wewe ndo yani umefanya yani unamkea.
Yaani kama unamkia, kama unataka kumbadilishia maisha.
Kwa sababu yeye anakuwa kesho ukienda pale kesho hayakukataa, yani hakukumbuki tena, anakukataa. Yani utaanza kama mazoea hata muda mwingine mbembeleze wewe ufanye nini? Mpaka sometimes hata nawaza nimwekee hata madawa nani vidonge vya usingizi ili mbebe akiwa nani. Naona kama vile watu jamii nataka nichukulia kama mimi sifai.
Nikasema inabidi nitumie tu akili yangu hiyo hiyo.
Sasa kwa sababu jana
Nanunua viatu. Nanunua viatu, nacheka.
mfano jana, mfano leo, mfano leo umemletea mavitu vitu mapochopocho manini, kesho ukija amekusahau,
Nacheka waandishi. Ni mitihani. Amekusahau, hataki tena, hataki mazoea na wewe. Mpaka anaambia nimebadilishiwa mtu mwingine, kumbe ndio yule yule. Umeona? Zile nguo umeendesha nguo zile pale, umenunua nguo mpya, suruali umenunua 20,000, t-shirt umenunua 15,000 au shati 15,000, umenunua viatu 20,000 pale Mwengo, sababu viatu ni bei kawaida tu. Lakini anatoka pale. Akitoka pale unakomvesha bei. Kesho akija hapa anakuja na nguo zingine, zile vitu ameshavitupa, sasa ametupa, sasa amefanyaje?
hataki vitu vizuri, vitu vipya hataki.
Wewe nikasema naanza kufikiria sasa nipeleke sana nyoe hizo nywele, kwa sababu mimi hata unaona watu wakafikiria nyingi vitu vingine wanataka kunywele, chukua nywele zako. Yaani wanaenda naye tu hivyo hivyo. Amekula pale sometime akutupia vile vyakula tena, wewe unalizika unajifuta tu unaondoka. Kumbe leo na lako nini? Jambo. Mwisho siku napata nazunguka.
Lakini ulikuwa unafanikiwa kuwapata. Na yani maanake kama una uwezo wa kuvumilia bila kufanya fresh, ila ukijisikia inabidi
Yaani yeye ninapojisikia tu tendo la ndoa tu nikifikiria, kwa sababu unajua mtu mwanaume ifike mida saa 11 naona ngoma iinuke. Inapoinuka pale na niliambia kabisa ikiinuka tu ile ngoma, wewe ndio uamke pale uende kutafuta popote. Sasa nilikuwa nahangaika naenda kutafuta sehemu watu wamelala lala wapi. Nabembeza sometimes najikunja pale naenda mashuka yale ya Kimasai nimeyashonesha karibuni manne. Nafika namfunika pale pale alipolala napelekea moto pale pale amelala. Mimi nikiamka tena najikunja mnajua ni mtu amelala pale pale. Ni hiyo nimeondoka zangu. Alfajiri hapo ngoma ikianuka tu hivyo.
lakini unahakikisha huko kwamba huyu ni chizi.
Ni chizi.
Na hapa alikuwa hakusumbui ile kwamba unataka kufanya mtu mwingine anakimbia au anakupiga.
Yani makelele yanakuwepo na kung'ata, anafanyaje, unambembeleza, unamwonyesha mpaka hela hii hapa, bunda la hela hii ashika hivi, lakini bado hiyo hela ya anatupa, anakusukuma kule, anakuambia hii, anakutupia, anakumwagia michanga ile, unajifuta michanga, anakimbia. Ya baba naeka eka, anamkimbiza. Mtu anamwambia huyu ni ndugu yako, naambia sio ndugu. Naambia ndugu yangu, kumbe sio ndugu yangu.
Watu sasa kushangaa, huyu jamaa mbona, kwa sababu ndio ushabadilika sasa hela, unajua ukiwa na hela inakubadilisha.
Anajua ni ndugu yako, yaani wanajua ni ndugu. Mtu akiona mimi ndugu anajua ni ndugu yangu, ile ni chizi, ashakuwa chizi ni ndugu yangu, nikamtibie, kumbe sio ndugu.
Katika machizi ambao umetembea tembea nao, labda kuna chizi ambao ulikutana nao, huyu mchizi yuko vizuri, mtamu kweli kweli.
Chizi wenyewe wanatumika kibao, mbona wanatumika tumika, wengine wanakuta sometimes ni wasafi. Sasa chizi mwingine unakuta sasa nguo amevaa karibuni hata nguo 8. Huyu mtu amevaa, wanawake wamefungwa ni kamba, amefanya nini vitu kibao. Sasa uje ya kwanza uvue ya pili, mzee ni eka eka. Joto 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 baba.
Mtu amesuda nguo.
Baba hii amekuza amefunga vinguo kibao.
Kumbe uje kute mali.
Yaani uje ukute mali babu, ushachoka.
Ushachoka.
Ni hapo una wasiwasi, unageuka hivi unaangalia watu nini. Unaona? Hapo baada analeta purukushani, unashika mguu unatupa kule, lakini bado hizi hela ngumu kaka. Hakuna hela rahisi kaka. Hela ngumu.
Umepitia mitihani.
Mitihani kubao sasa. Alafu dakika mwisho sasa ndio ile nilivyokosea sasa masharti sasa story inaendelea sasa shehe.